Mafuta anawapa maji ya kwenda tena. Ameonyesha hata kitu cha nje, tunadharau mafuta mafuta nini. Hata hivyo amewakumbuka hata vimafuta kuwapa kama tumaini, beba vimafuta hiyo kuliko unamkamua tu unamnyunda kisadaka chake, anaondoka hivyo, nenda kwa amani ya Bwana. Hana amani, anaondoka nayo, anaondoka, ataipata Jumapili ijayo. Kule anawakumbuka hata vimafuta, unarudi hata na kitu. Mwanadamu ukimkumbuka hata na kitu hivi, hata mke wako ukimkumbuka hata na pipi, anaona uko moyoni, yuko moyoni mwako, umemkumbuka. Zawadi sio ile ukubwa wa zawadi, ile kumweka mtu moyoni. Wewe anawapa vimafuta, anawakumbuka. Huko wengine anarudi hivyo hivyo mweupe, amepunwa na kiela chake chote, anarudi mweupe. Kule anarudi hata na vimafuta na vimaji, anasema roho, alhamdulillah. Namshukuru Mungu nimekumbuka hata vimafuta vinikanywe. Mtu amenijali. Kujali watu. Hatuwezi kufanana, hata vitu vidogo hivi ambavyo watu wanapiga kelele vionekane vimefanyiwa kazi, haki ifanyike. Watu kule nimeona Arusha mtu anadai kama ni kweli miaka 7 anadai haki yake apewi, mtu mpaka anapata magonjwa. Nchi zilizoendelea angelipwa fidia kubwa sana. Analipwa fidia, mmemfanya kama kweli ikithibitika ametiwa magonjwa na watendaji ambao walipewa dhamana ya kutekeleza hayo mambo, amemwacha mtu mpaka anaumwa, analipwa fidia. Na yule mtendaji yaani amemfanyia mtu lakini bado yupo kwenye nafasi, amebaki. Hii ndio vinatia hasira watu. Bado amebaki mtu wa namna hiyo, anaendelea kufanya kazi. Hii vinatia hasira watu. Ndio maana wakati mwingine ikitokea hata vita, mtu anaenda kupiga mabomu hospitali. Kuna watoto wadogo hawajamkwaza, anatembea na kisasi. Watu wengi wanatembea na visasi, na hatari sana maisha ya kutembea na visasi. Watu wasikilizwe, watu tuwajali. Asigari akikusikiliza unamwazia mema huyu. Mke akikusikiliza unamwazia mema, mume akikusikiliza unamwazia mema, mtoto akikusikiliza unamwazia mema. Yaani hata mtoto akikusikiliza unamwazia mema. Watu wasikilizwe, hata kama umsaidie lakini msikilize. Watu wanafukuzwa, ofisini wanafukuzwa, watu wanatengeneza visasi.
Tie moyo.
Visasi vikali mno, ndio vile vya Kenya, naonekana Kenya.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Max Media, nadhani ulikuwa umemisi mchungaji Hananja kwa maneno yake ambayo yamekuwa ni tiba kwa upande wako. Kuna mchungaji nilimuona mchungaji mmoja ambaye alimfukuza mchungaji mwenzake kanisani kwamba yeye anaongea anahubiri alafu yeye amekaa kibosi. Sasa hiyo ilileta sitofahamu kwa waumini wa dini ya Kikristo kwa sababu haya mambo yamekuwa kama yana ukakasi ukakasi fulani hivi. Sasa busara zako zimekuwa zikiwa tiba kwa watu wengi.
Sasa wakati mwingine watu wanakubaliana wale marafiki hao. Huwezi kwenda kwa mtu bila makubaliano. Wakati mwingine bwana, usiingilie mambo ya watu, mambo yao hayo. Ndugu wakigombana shika jembe ukalime, wakipatana beba kapu ukavune. Wakati mwingine watu wanalaumu lakini hawajui wametokea wapi. Na chunga sana kiti cha mtu amekaa mahali, chunga sana. Mtu asikuite tu, wakati mwingine tafuta jambo lako mwenyewe, usikubali tu kubweteka kuitwa itwa na mtu tu unakaa. Kama una huduma fanya. Kwa hiyo watu hao wanaelewana, ndugu. Wakati mwingine ukiingilia kama hujui wameanzia wapi wametokea wapi inakuwa ngumu.
Wanatafutana kiki.
Hapana, wana maelewano yao wenyewe. Wako muda mrefu wanajuana, na utaona kutakuwa kutokea ugomvi, ni watu tu wanapiga kelele. Wao wamekubaliana, unaona mtu ameondoka tu, wamekubaliana, wanajuana, hawana ugomvi hao. Kwa sababu haya mambo ya huduma na wale wasaidizi wako wanafahamiana watu mara nyingi, na mara nyingi hatupendi kuwataja taja watu sana, tunatoa elimu. Kuna hizi online nyingine anakubandikiza mtu wala hujamsema, anamtaja mtu amjibu fulani wala hujasema. Watu wasituchonganishe. Sisi tunatoa elimu. Mambo hayo wakati mwingine kwenye nyumba za ibada sio mara ya kwanza, watu wanafukuzana sana, watu wanaondoka kwa sababu walivyoanza walielewana, kama hawakukubaliana kwenye mambo yao, hawakubaliana kwenye mikataba yao, hawezi kuishi pamoja watu hawa kama hawana ukaribu na urafiki. Wakati mwingine sisi tunaona tokeo tu, lakini safari yao ya maisha hatuijui. Ile wakati mwingine watu wameona, lakini nyumba za ibada kuna mambo mengi. Sisi wenyewe tuliwahi kufukuzwa huko. Anakuandikia barua askofu tu kama anajisikia yeye anakufukuza tu. Yaani watu wamefukuzwa kina Mliuka, nasema Yani wamesimamishwa tu ghafla, wapo mpaka wanateseka. Ile ilionekana ile, lakini sio yule tu, sio jambo jipya. Tunafukuzana sana ujue. Kama viongozi kwenye nafasi zao wanaamua chochote. Ndio nchi zetu za Kiafrika, akigombea urais mnyonge, akishapata tu basi, hata afisa mtendaji, mtu si mwenyekiti, si wa nini, serikali ya mtaa, si nani, yaani kabla ya uchaguzi mnyonge sana, akichaguliwa anabeba roho ya uchifu. Ndio sisi utawala wetu wa kichifu. Wamefukuzwa watu wengi tu, hata kazini kwetu si miaka hiyo, fukuza tu mtu mmoja tu anaamua. Lakini kwa nini mfumo? Kama nilivyokuambia, mfumo. Ukiingia mahali ujue mfumo gani unaongoza hapo. Kama hakuna mfumo rasmi, maarufu wewe umeingia tu, utaondoka hivyo hivyo, sio rasmi pia. Umejibandikiza tu kwa mtu. Mradi upate sadaka yako na mkate, anaweza kuondoa hivyo hivyo kirahisi. Mtu mzima hasaidiwi, mtu mzima anasaidia. Utakuta mtu ananitumia ujumbe, sasa utanisaidia saidiaje? Ananionyesha hata namna kumsaidia. Mimi swali kama hilo linaniudhi sana. Unanisaidiaje sasa? Sema tunafanyaje ili tutoke hapa? Mtu mmoja ameniuliza, sina hata mtu akunisaidia. Wewe kwani umeumbwa kusaidiwa mtu mzima? Umepelekwa shule, una ujuzi, wewe sema mzee tunakaaje hapa tutoke. Mimi ukija kuniambia hivyo tunafanya, tutoke na hela waga natoa sana, lakini tunafanyaje tutoke? Hatukuumbwa kusaidiwa, tumeumbwa kusaidia.
Uwe na plan.
Una plani gani? Una wavu? Mungu Yesu alimwambia Petro, shusha nyavu. Umebeba wavu? Una wavu mkononi tuone. Una kamera nikusaidie? Una genge nikusaidie? Unasaidia saidiaje? Wapi sasa nikusaidie mifukoni? Petro mbona angepata samaki wawili tu kama angekuwa na mikono tu. Kwa hiyo wakati mwingine unapojiingiza kwa mtu ili usaidiwe saidiwe, ndio matokeo yake. Mtu mzima usijibandikize bandikize kwa mtu tu, jitume. Songa mbele kunao kujitume. Kama una huduma fanya huduma. Tunahitaji, mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Tunahitaji watendakazi wengi sana kwenye jambo la Injili. Kwa hiyo wewe kama mtu mzima ukikaa tu unajibandikiza kwa mtu tu, upo tu unatumwa tumwa, utakuja kufukuzwa kirahisi hivyo hivyo. Kama tunaingia kirahisi utaondoka kirahisi.
Lakini rahisi kufukuzwa muumini mwenza mbele ya waumini.
Sasa ndio mfumo, mifumo yao. Nimekwambia mfumo. Na hata mwenyewe hakulalamika. Niliona kama hajalalamika ndio mfumo. Mimi kama na mke wangu huko mfumo, vionjo vyetu wengine kupigana makelele tu ndio vionjo vyetu. Akilalamika kuna vyombo vya sheria.
Anatolewa na mabamsa.
Kama kulalamika vyombo vya sheria, kama kulalamika aliingiaje, anatokaje? Kama umeingia rasmi huwezi kutolewa mna. Umeingiaje? Ukiingia kiasara unatoka kiasara. Ndio maisha yalivyo.
Sawa. Mchungaji anakuwa labda anahamasisha kwamba unatakiwa ulete sadaka, fanya juu chini ulete sadaka, iwe hata ya kuiba ya nini na nini. Kwa nini inakuwa natokea hii?
Sasa wakati mwingine ni ukengeufu tu. Sadaka ni fedha halali. Wakati mwingine pia hatujui mtu ameipata wapi, ndio maana tunaziombea. Kusema ukweli kwamba useme sadaka hizi zote ni fedha halali, ni udanganyifu tu. Ndio maana tunaziombea. Wakati fulani tulifanya semina mahali ya vijana dawa za kulevya na wadada wa mitaani. Mchungaji mmoja alimuona dada wa mtaani amekuja pale, alikimbia, ndio anampaga fungu la 10 na anamuombea sana. Kumbe mwenzio anapata hela kwa dada wa mtaani. Watu wanapita kwenye changamoto nyingi za maisha. Wakati mwingine kama unajua ile sadaka imetoka kuuza gongo ndio unaweza kuikataa, lakini kama hujui unaombea tu, fedha imerudi kwa mwenyewe Mungu. Kasome Maraki, Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali ya Mungu. Ndio maana tunaomba, tunaziombea. Japokuwa ukisema tunazitakasa watu wanakasirika. Hakuna mtu anayemuuliza kila muumini kwamba hiyo hela imetoka wapi. Unaweka kapu, watu wanaweka, unaziombea, unasonga mbele. Lakini kuhamasisha wakaibe walete, hiyo sio sawa. Hizo ni sadaka za ubatili. Biblia imekataa, kwenye Isaya imekataa.
Kwamba kwa nini unamwacha mzee ana kitambi, unashindwa kuchukua hela, njoo ulete kanisani.
Sasa hiyo tena, hiyo sio kanisa, hiyo unahamasisha si kitu gani? Mambo ya hovyo. Unajua ukianza kuhamasisha hivyo ni mambo ya hovyo. Hatuipasi kuhamasisha watu uovu, tunawasaidia watoke kwenye uovu. Hatuwezi kuambia watu wote waache uovu, hata Yesu aliwaacha waovu. Ila tunawasaidia watoke kwenye uovu. Hatuwalaumu. Vijana wa leo maisha yao ni magumu. Maisha wanapita kwenye changamoto sana. Wanapita kwenye msongo wa mawazo. Kwa hiyo Hatuwalaumu kwa ajili ya uovu vijana, tunawahamasisha kuwatia nguvu wasonge mbele, wasikate tamaa, watoke kwenye uovu, wafanye kazi, wajitegemee, wafike kwenye malengo yao. Bado maisha yapo, lakini huwezi kusimama mbele ukawahamasisha watu wakafanye uovu, walete hela. Hiyo ni hatari nyingine ujue. Sasa chukizo limesimama patakatifu, chukizo la uharibifu, Biblia imeandika hilo ndio chukizo la uharibifu lipo patakatifu tayari, asomaye na afahamu. Biblia inasema watu wafahamu hiyo. Ukiona mchungaji anahamasisha watu kwenda kufanya uovu, hiyo tayari chukizo la uharibifu. Mchungaji mwenyewe anaweza akakengeuka, sawa, amekosea, lakini yeye hawezi kuhamasisha watu. Nikachukua hela kwa mzee mwenye kitambi. Hiyo ni hatari nyingine hiyo. Hiyo sio kanisa, hiyo kansa.
Okay, sawa. Neno moja bwana kwa watu ambao wanakufuatilia, kwa sababu hujaongea kwa muda mrefu kidogo baada ya kuwa ulikuwa upo Marekani. Sasa at least utupe neno moja tu kwa watazamaji.
Mimi nawatakia maisha ya amani nchi hii, rais wetu, viongozi wote, maisha ya amani, vijana Mungu awafanikishe, fanyeni kazi hizi hizi. Msifute malengo yenu ya maisha. Wasio ambao hawajaoa wamefika umri waoe, waishi na familia zao, kuachana kubaya. Wasiolewa wasubiri, Mungu yupo, maisha bado yapo. Wanaosoma wasome. Matangazo kwamba hakuna kazi sio jambo la msingi, ni matangazo ya kufisha tu. Someni tu, elimu yenyewe ndio ajira. Kwa hiyo mambo haya ovyo ovyo tuyakatae. Ya madawa za kulevya sio sawa, sio kitu kizuri, tukatae sana. Jamii ikemee watu wanauza dawa za kulevya, wanaharibu watoto wetu. Mambo ya ushoga na usagaji sio sawa. Tukatae hayo. Tuitakie Tanzania amani. Tuwatakie afya watu wazima hawa waliofikia umri wa uzee, afya njema, wazeeke uzee mwema. Na tuwatakie nyumba za ibada kuwajali vijana hao. Ibada kubwa ni vijana na watoto. Wasijenge majengo hayo ya vitega uchumi, huko ni kudanganyana. Mimi nasema siku zote watadanganyana. Siku hizi vitega uchumi wanavihamisha kufanya shule, shule zitawashinda. Management hatuwezi sisi za shule. Wakatoliki wanaweza kwa sababu wana vitengo vyao, lakini makanisa mengine hawawezi shule. Hizo seminari zao zimekufa, unajenga shule, mnadanganyana tu, mnakusanya hela, mnapoteza hela bure, mnakuwa na madeni benki. Kanisa linakuwa na deni. Sadaka ipo, kanisa lina deni benki. Na hiyo ukisema hivyo wanakasirika. Kanisa linakuwa na deni, wachungaji hoi miezi minne hawana mshahara, mnajenga majengo. Sisi tumekaa kwenye makanisa, wakianza kujenga majengo mshahara tena hakuna. Tunajenga. Sasa mimi nakula nini ninahamasisha? Mimi ndio nakataa hiyo, ndio maana ugomvi ulikuwa hauishi. No, mimi sikuja kujenga. Yesu hajaacha hata jengo miaka 2000 kanisa lipo. Hajaacha hata nguzo moja. Kwa hiyo makanisani tuamke wachungaji, tuinue vijana hawa. Injili kwanza, iende mbele injili. Haya makanisa tunayojenga makubwa baadaye yatauswa. Tupandikize kwa watoto hawa na vijana. Wale vijana waaminifu wanaoimba kwaya Januari Desemba kama bendi yao, wawezeshwe wale kufanya miradi mbalimbali. Waone picha ya kanisa linawajali kiuchumi na kiroho, sio kiroho tupu. Kiroho tupu unakula roho. Kiuchumi pia, kimaisha, kimwili. Kwa hiyo nahamasisha hiyo, wachungaji wote muamke, mnajenga jenga majengo, kataeni. Huko ni kudanganyana tu, ni kujilisha upepo na ubatili. Mimi nasema uwazi tu. Watakasirika, lakini ndio ukweli. Kujenga jenga kujenga jenga jengo kubwa, mradi mkubwa kanisa tu ndio mradi mkubwa, no?
Wasipojenga itakuwaje?
Sio vitega uchumi. Na mradi wetu mkubwa sasa sadaka. Sadaka ni haki, watu watoe. Sadaka ni ibada. Huwezi kukataza watu kutoa sadaka. Sadaka ni ibada. Na sadaka unatoa kwa hiari. Hata kama kuna sadaka 10 usijali. Toa ile uliyosikia moyoni tu basi. Kwa hiari. Usichenji chenji 200 200. Toa hata moja uliyosikia moyoni, Mungu amesema na hiyo inatosha hiyo. Hata usipoamka kwenye kiti. Watu watoa sadaka za aibu juu. Watu wote wameamka, mimi nafanyaje? Amekinga ngumi kama Tyson kuna 200. Hatutoi sadaka za maonyesho. Tunatoa sadaka ambazo Mungu amezungumza na mimi kuanzia nyumbani. Na 10,000 hii inatosha, wala si change, natoa moja tu.
Wanasema kwenye upande wa wachungaji asilimia kubwa wanatajirika kwa sababu ya sadaka.
Ni vizuri watajiriki wana maisha mazuri. Akiwa mchungaji mnyonge hana nguvu, hana cha kusema. Sadaka ni chakula cha wachungaji kibibilia ujue. Kama vile kodi, hakuna mtu anayekula hela yake duniani. Hapa wakati mwingine wachungaji wanasakamwa, wanasengenywa kwa sadaka.
Unatoa kwa hiari, huwezi acha. Watu watatoa, mchungaji atasonga mbele. Usiwatukane kwa kisadaka chako, hiyo unajitafutia laana huyo. Huwezi kumpa hela baba yako afu kamtukana, unatoka kitambi baba kwa hela yangu. Hayo ni mambo ya ovyo kabisa. Unanenepa kwa hela yangu, hayo ni matusi ujue. Sadaka ilikuwa ya wachungaji yote ile kibibilia ujue. Labda kama wanadai sadaka za ovyo ovyo, lakini zile za kibibilia zile ni haki yao ili maisha yao yastawi. Wafanye kazi moja tu ya kuhuduma, kuwaombea watu, kushauri watu, muda wote mkute mchungaji. Wachungaji ambao sadaka hakuna, maisha magumu, utakuta Kariakoo na matenga ya nyanya. Ndio anaanza matusi ujue. Anaingia kwenye utapeli tapeli ujue. Wachungaji tuna madeni, hakuna kitu kinaniudhi kama kudaiwa mchungaji. Na waumini wanakudai. Mimi kuna shule moja kule Iringa imenidai siku moja. Tumefanya tamasha la mateja kule Dodoma. Nimemaliza pale, mwenye ukumbi akanidai hela zaidi. Kwa hiyo nikamtumia ujumbe rafiki yangu mmoja na shule moja kule Iringa akanitumia hela. Hiyo hela ilinitesa sana kudaiwa. Kama nadaiwa mchungaji. Aibu kweli, hata ukieleza chochote kueleza sasa yule namdai. Na ukiwa ibadani ukiona anayekudai mahubiri yote yanaisha.
Yanaisha.
Kuna mahali nilifanya maombi ya kukemea roho za madeni, ananidai yuko mbele pa. Nikakwepa sasa, nikasema nimebadilisha gia juu kwa juu, nikasema maombi ya kuazima hela, nakataa roho ya kuazima hela. Sio madeni. Ananidai yuko pale mbele. Una nguvu gani mchungaji?
Ulikopa shilingi ngapi?
Mchungaji anadaiwa.
Mchungaji ulikopa shilingi ngapi?
Nilikopa hiyo hela kwa ajili ya tamasha. Watu waliniambia tukopee milioni 2 kwa ajili ya tamasha. Siku ya tamasha wanamaliza wale watu, nafuata milioni 2 za watu, wananiambia mzee una 30,000 hapo. Mwenyewe ataka hela yake. Wao hata senti 5 wanataka nani wape 30,000 pa.